بشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wan-nahar wa atraf an-nahar ala nahwi alladhi yurdika 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. Allahumma ya rabbi faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafsir warzuqna ittiba'ahu waghfir lana waliwalidin waliwalidihim warhamna ma'ahum birahmatika arhamar rahimin. Amma ba'du, qala Allahu tabaraka wa ta'ala inna nahnu nuhyil mauta. Akhraja at-Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahu an Abi Sa'id al-Khudri qala kanat Banu Salima fi nahiyati al-Madina fa aradu an-nuqlata ila qurbi al-masjidi fanazalat hadhihi inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam lahum inna atharakum tuktab fala tantaqilu. Wa akhrajahu at-Tabarani an Ibn Abbas mithlahu. Imepokewa kutoka kwa At-Tirmidhi na akasema hii ni hadithi hasan, hadithi Moja katika daraja za juu za hadithi. Hadithi ya juu kabisa ni sahihi, ni alafu chini ya sahihi kuna hasan. Wal hasanul ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat. Watu wanaosoma mustalahul hadithi katika kitabu kimoja kinaitwa Nadhmul Baiquniya, mtunzi anasema wal hasanu al ma'rufu turqa wa ghadat rijaluhu la kasahihi, yani wa ghadat rijaluhu ishtaharat la kasahihi. Sawa. Hadithi hasan ni hadithi ambayo wapokezi wake wako chini kidogo ya daraja ya wapokezi wa hadithi sahihi. Sawa sawa. Hadithi sahihi wapokezi wake wanatakiwa wawe na vigezo. Cha kwanza, Abdurazaki, kama unakumbuka, lazima wawe na vigezo. Hakuna mtu anajua habari za mustalahul hadithi, watu wote hapa. Khuluwuhu minashudhudhi na nini? Khuluwuhu minal-illa na nini? Ittisalu sanadi. Cha tatu tamamu, cha nne tamamu dhabti. Sawa sawa. Una ubeti umehifadhi? Ukumbuki chochote? Aha. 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 Kisha ndio inakuja wal hasanul ma'rufu turkan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtahar. Hii ndio kazi tunaofanya kule bondeni, eh? Hiyo ndio kazi tunayoifanya kule bondeni kwetu kule, tunafundisha vitu hivi ili watu wapate kuvijua. Leteni vijana wenu, leteni vijana wenu tupate kuwalea katika malezi haya.
Samahani, kuna gari imetuzuia kutoka, tupate kutoka.
Kuna gari namba T176 au 8, namba T176 DTF.
Ndio.
Hiyo gari imezuia maiti kule, inataka itoke. Gari hii ndio imezuia. Gari namna gani bwana? Wengine hawajui namba za gari zao. Hii gari model gani? Inaitwaje? Toyota, Honda, anafikiri IST, eh? Haya, mwenye gari namba hiyo basi akaitoe. Nilikuwa nazungumzia masala, nimefanya kusudi, eh? Sawa, tusome vitu hivi, ndo haki yetu. Wewe unasikia tu kuna ugomvi mkubwa, hadithi hii dhaifu nini? Ujue dhaifu nini? Hii hadithi sahihi. Sahihi kwa nini? Hadithi hii ni hasan. Hasan kwa nini? Hii jamani Waislamu, nakwambia ni haki yetu, eh? Ni haki. Tusikae tu kwa mazoea. Watu wamefanya kazi kubwa wakatutayarishia ulumi hizi. Mimi niko kule bondeni kule napopiga kelele hapa kila Ijumaa tuchangie, na alhamdulillah mmechangia, tumefikia pazuri. Sasa imebaki pale patumiwe na tutumiane. Jana nimesema Sheikh Ali karibu mbele huko. Kafanana na Ali au Ali kanenepa sana bwana, au afunge huko. Njoo huku mbele. Walhasanul ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudh au yu'al.
يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغدات رجاله لا كالصحيح اشتهرت.
Ehe. Ehe. Kaa hapa. Alhamdulillah, Mungu akuleta leo. Tumeelewana? Hii ndio kazi tunayofanya sisi kule. Sawa sawa. Na kuombeni, maana sio kuwaomba, ilikuwa ni walazimishe. Lakini nikiwalazimisha inawezekana lugha hiyo isieleweke, ikaonekana yule naye. Basi nawaomba. Mimi niko kule, slogan yangu nimemkamata ng'ombe pembe, hebu njooni mkamue maziwa basi. Alafu niwaambie bure. Narudia tena, mnaweza kikawatisha hicho. Hakuna school fees sensi 5. Ipo mfano wake hiyo? Bure. Alhamdulillah, wapo watu wanasoma, lakini maal asafi shadid wanatoka Mtwara, Lindi, Tandahimba. Wewe unatoka wapi? Manyara. Huyu unatoka wapi kwani? Tabora. Wako kule. Wewe uko mjini hapa unakalia mazoea uji. Mimi nawaambia kweli, kuna lugha ya mjini inaitwa na wachana. Wallahi thumma wallahi, watu wako wengi wana ilmu nyingi sana, lakini hawapatikani kukaa wakasomesha. Hawasomeshi. Wana ilmu, mimi siwawezi ushuru miishari ya ulumi zao, siwawezi. Lakini yale tuliosema jana, rubama Allahu yaftahu laka abwaba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Mumkin Mwenyezi Mungu akakufungulia mlango wa ibada akakukosesha mlango wa kukubaliwa ibada yako. Kwa hiyo kuna watu wamefunguliwa mlango wa kusoma na wamesoma na kusomeshwa na kujifunza vizuri, lakini kufikisha walichokisoma hawajajaliwa. Wanataka kusomesha, hamu yao watu wajue kuliko walivyojua wao, lakini tawfiqu min Allah lam yuwafiqu, haijawafikia. Sasa mimi sijui kitu, lakini niko kule. Balighu anni, balighu anni, japo aya hii nipo kule kuanzia saa 2 4 asubuhi mpaka saa 11 yaumian, kila siku bure. Nauli yako, muda wako na nafasi yako, njoo. Wewe uwezi, umezaa, unao watoto, niletee. Niletee bwana. Nimejenga jumba kubwa, vyumba karibu 10, hata kimoja sijajaza. Nyinyi mnatembea tu, dunia imewashika. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna ya jamaa. Thumma kalla. Tu asitughuri hivi shetani. Wewe huwezi, huna nafasi, basi unaye mwanao mletee kule bure. Mimi niliondoka mji huu kwenda kuyafuata kwa tabu kubwa, nimeyachukua nimeyaleta bure, njoo yachukue. Ajabu, Muislamu mpaka leo kwamba hadithi hasani ni ipi haijui, hadithi sahihi haijui, lakini anabishana. Anabishana. Ukimkuta ameanguka masala ya kisheria anayaweza, huwa anajiuliza utakuwa huyo basi Mungu wa maboksi huyo. Huyo unayaweza wewe masala ya kisheria unayawezaje sasa? Hapana, tuacheni mambo hayo. Narudia tena, nileteni wanangu, nileteni wanangu niwalee kule. Nimemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukamilisha pale nilipofika, kama kunitoa roho anitoe pale katika meza kama hivi nakaa, anitoe wala asinitoe hapa, jinsi nilivyokuwa na hamu na kule. Kama kapanga mwenyewe nifie barabarani ala mashiati. Man lam yamut bisayfin mata bighairihi taaddadat alasbabu wal mautu Lakini mimi namuomba Mungu iwe sababu ya kufa kwangu, nasomesha mpaka roho inatoka. Mnakuja kuchukua kichwa cha Walidi kaanguka kwenye deksi hivi kwa kusomesha. Ndio nataka hivyo mimi. Sijui Mungu kanipangiaje hata sijui. Maana sije kuwa mambo ya Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid anasema shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam akthara min 70 ghazwa wa ha ana amutu al-yawma fil firashi kama yamutu al-bahima. Msali Mtume Muhammad. Khalid ibn al-Walid amesema nimeshuhudia na nimepigana pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya ghazwa 70, sijui zilikuwa wapi hizo, kiasi ambacho huoni katika mwili wangu isipokuwa utakuta mchano wa panga au tobo la mkuki au mparuzo wa mshale. Lakini leo nakufa kwenye kitanda nyumbani kwangu kama anavyokufa ng'ombe. Hakutaka kufa nyumbani, alitaka afe wapi? Katika medani za vita. Lakini Mungu kapanga asife kule, afe juu ya kitanda. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu nife darasani, ima nimeshika kitabu kama hivi Tafsirul Munir au Chaki au Yaqutu Nafisi au Shudhuri Dhahabi au Alfia bin Maliki, roho itoke. Lakini Mungu mwenyewe anajua ataniua wapi. La, wala tadri nafsun madha taksibu ghadan wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Basi. Kwa hiyo imepokewa. Tunarudia katika darasa yetu leo, tunasoma aya hii moja saa moja tu na itakuwa na maudhui hayo. Ameipokea Imam Tirmidhi na akasema hadithi hii ni hasan. Hadithi hapo kwenye neno hasan ndo kumenichokoza tena, yakaja maneno yale pale. Inshallah ukiitaka vizuri hadithi hasan iko bondeni, umeelewa? Njoo kule. Juzi kuna mtu mmoja aliulizwa jambo pahala kuhusu masala ya kisheria, akatizama juu hivi. Nikamwambia juu yashashuka yuko huko huko chini huko tunayo huko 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 tena yashaondoka zamani tangu kipindi cha Mtume Muhammad. Hakuna wahai tena kutoka juu. Wahai sasa unatoka katika vinywa vya wanachuoni na vifua vyao. Mswaleni Mtume Muhammad. Haya, jana nilisema na leo narudia tena. Anasema Dr. Khalid Tawfiq, yajibu an yakuna hunaka shakhsan tamshi ilayhi hinama la ta'rifu aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu wa kumuelekea siku ile ambayo hujui unakwenda wapi, katika kila sekta, katika kila, narudia maneno jana, afya yako ujue ikitetereka uende kwa nani, uchumi wako ukitetereka hujui nani unamuendea. Umeelewa vizuri? Mambo yako ya kisiasa yakitetereka ujue unaenda kwa nani, sawa sawa. Basi hata mambo ya usanii, nani msanii wako? Na mambo haya nani kimbilio lako? Acha kuwatizama watu kwa mazoea. Shekhe nasema neno moja bwana Shekhe Ali, kuna watu sasa hivi wanataka lazima muone Sheikh Muhammad Ayubu yupo. Yaani anaweza kuja hapa darasani akatizama huku, Ayubu Muhammad Ayubu huyo aondoka. Mwingine akitaka kuja hapa lazima akae hapa Sheikh Ahmed bin Juma, hayupo, hamna chochote pale, huyo anaondoka. Mwingine anakwenda mbali zaidi, akija hapa lazima amkute Sheikh Hassan bin Amiri Ashirazi, hayupo Sheikh Hassan, hakuna darsa pale, kuna maneno tu, huyo anashika njia anaondoka. Mwingine mpaka amkute shekhe wake gani siku hizi. Wajomba zangu lazima akija hapa amkute Sheikh Alfani bin Kiumbe, mimi kwangu Kigoma, Akiwa hayupo, hayupo, huyo anaondoka. Hey, tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wale washapita na yao, washaifanya kazi yao vizuri, ishakwisha. Ukimtaka Sheikh Muhammad Ayubu ndio mimi sasa. Umenielewa vizuri?
Sallu ala nabi.
Jifunge huko uje kumsikiliza. Si unampenda Sheikh Muhammad Ayubu? Ndio mimi. Wala usiseme ndio mimi, kwa sababu kafanya kazi kafa, katuacha sisi wengi, miongoni mwa hao ndio mimi. Si mnanielewa? Yaani njoo kabisa, unajua pale na kwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu, si ndio hamu yako? Basi ndio mimi. Na Sheikh Nurdin kaacha watu, Sheikh Ahmed bin Juma kaacha watu, Sheikh Suleiman Mbwana kaacha watu. Nenda huko.
Kuliko kukaa tu huna haja ya kumwendea mtu yote, unakaa kimazoea mazoea tu, ulimwengu wenyewe ushajiishia huu, unatafuta watu waikusanye kheri, wewe una haja nayo. Tuyache mambo hayo eh? Haya, alhamdulillah. Aya yetu leo, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sawa sawa eh? Aya hii inafanana na ile iliyokuwepo katika suratu Al-Qiyama. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Mbele, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Sadaqallahu alazim. Qur'ani ukisoma kwa namna yake tamu sana. Nashangaa mpaka leo bado akili yako ipo katika twanga pepeta tu, twanga pepeta. Twanga pepeta inafika pahala ina expire. Lakini Qur'ani Mtume anasema la yamallu sama'uhu, kila ukiisikia ni mpya. Hivi wewe tangu siku ulianza kuisikia alhamdulillahi rabbil alamin, ushai kumsikia mtu anakuambia zilipendwa hiyo? Ushai kusikia alhamdulillahi rabbil alamin zilipendwa? Utaipata wapi? Yani kila ikitoka na kila ikimpata mtu mwenye fasaha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rasti hiyo eh? Mtu mwingine anacharuka na sika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo wazee wetu ndio wanasoma sauti hiyo humu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Hapo anapiga jawabu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Mwenye unaanguka. Amin. Qurani mpaka China ndio hivyo hivyo. Hamna kule Mchina anasoma kwa Kichina China. Hivyo hivyo. Na husemi hii bwana zilipendwa hii. Zilipendwa utaipata kwa Mbaraka Mwinshehe, utaipata kwa Bichuka, utaipata kwa Moshi William, utaipata kwa Muhidini Ngurumo. Na wajua weka tu. Sasa wanasema hivi, da dhaka tarab ila dhaka tarabi, acha raha zile sasa, njoo kwenye raha hizi. Wakati sasa hivi raha zake ni niwaambie neno, tusome tafsiri yetu. Huku tunapokwenda, mtu atakayekuwa anayajua mambo haya vizuri atakuwa ni mtu muhimu sana, very important person. Usiache hiyo fursa. Huko tunapokwenda huko, wallahi mwisho mwisho huko watu wa Qur'ani ndio watakuja ku take place hapa duniani. Mimi natoa siri hiyo. Sawa sawa. Zinapita hizi vurugu, watapita watu wa magoma, watapita watu wa bongo flavor, watapita watu si charanga, watapita. Kuna watu wanapenda kile kinaitwa nini kile? Kisingeli, watapita. Wote watapita, watapita. Watakuja watu wa Qur'ani, kwa sababu mwisho yote Qur'ani ndio inasimama. Hebu jiingize hapo katika Qur'ani basi, na wakati upo na watu tupo. Sawa sawa, tusemeni insha Allah tena insha Allah. Sasa aya yetu leo, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Mwenyezi Mungu anasema sisi tunahui wafu, wa naktubu ma qaddamu, na kipindi hiki na kuendelea tunawaandikia walioyafanya kwa kutanguliza kipindi cha uhai wao, upande wa khairi na upande wa shari. Wa atharahum, na tunawaandikia walioyafanya kipindi yale yanayofanyika baada ya kufa kwao. Ya salam. Inna nahnu, hakika sisi, naktubu ma qaddamu, Tunawaandikia inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tunahui waliokufa. Ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza mtu akakuuliza hivi sasa Mwenyezi Mungu anafanya jambo gani? Mwambie yuhyil mauta, anahui wafu. Kuna maneno mengi, wakati haututoshi. Wewe hapo ulipo, kila siku unakufa na kila siku unahuika kwa mujibu wa zile white blood cell na red blood cell zako. Watu waliosoma sayansi wapo, daktari yupo kule, niko sawa sawa. Kuna zinazokufa na kuhuika. Sayansi ile ni anayesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laiti ya kwamba zoezi lile lisingekuwepo ungekuwa unaoza wewe. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa sababu liko zoezi lile la nyeupe na nyekundu, zile chembe chembe za damu yako kupishana na kutafunana, ndio pale Mwenyezi Mungu anasema mimi kwa jambo lile ndio naolifanya lile. Lakini kwa maana nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaelezea juu ya ufufuo wa kweli kabisa siku ya Kiyama, baada ya kwamba watu tutakufa. Na nimesema juzi, piga huwa la muhalan, lazima tutakufa, na baada ya kufa tutafufuliwa. Sasa kule kufufuliwa ndio watu wanakuwa na mashaka nayo. Watu wanasema man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Walikuwa wanasema watu wa zamani, na mpaka sasa kuna watu wengine wanakuwa na wasiwasi baada tu ya kuona kwamba tangu walivyoanza kuzika watu wake na waliozikwa waliotangulia hakuna aliyomuona amefufuka. Sawa sawa. Pamoja na hayo, ufufuo ule uko siku maalumu inaitwa as-saa, ajalun musamma. Itafika siku ile tutafufuliwa. Sasa Mungu anasema mimi ndio mwenye kazi ya kuwafufua watu waliokwisha kufa, ndio sisi. Lakini sasa hivi Mungu anasema anaandika wanayoyafanya watu on the spot. Nasema kizungu, on the spot. Umeona hapa tulipokaa sasa hivi, hapa tulipokaa unaona Mwenyezi Mungu hapa anatuandikia. Na kama ulipata bakti ya kuingia msikitini kabla ya kukaa ukanuia sunnatal itikaf, inajulikana ile. Ukiingia msikitini unatakiwa ufanye nini? Unuie sunnatal, yani unuie sunna ya kukaa msikitini. Itikafu ni kitambo utakachokaa msikitini, kinaitwa, sio kama ile itikafu ya harakati. Kulikuwa na itikafu ya harakati, mtu akikuletea mambo ya kijinga anamwambia nitakusomea itikafu. Itikafu haisomwi. Itikafu jamani, itikafu haisomwi. Itikafu ni kikao chako msikitini kwa muda maalumu utakaonuia. Yanasemwa hayo katika vitabu vya fiqh. Kuna mlango kabisa unaitwa babul i'tikaf, na ni ibada katika ibada kubwa sana, zimefanywa na nyumati zilizotangulia na sisi tukaletewa vile vile. Ni ibada inayoonyesha mtu unakatana na ulimwengu na vyote vilivyokuwa ulimwengu una haja navyo, unakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakaa msikitini. Inaitwa nini? Itikafu. Mayahudi wakati ule wa kipindi chao walikuwa wanaita khalwa, wanaita khalwa. Ikaja Manaswara vile vile ikaitwa khalwa, wao wakaigeuza wakaita rahbani ya utawa. Msalie Mtume Muhammad. Lakini kule wakauharibu haribu, warahbaniyata lati ibtadauha,
Warahbaniyatan nibtadau.
ndio hiyo, ma katabnaha wama raauha haqa riayatiha. Mungu anasema na ule utawa waliouanzisha wao, sisi hatukuwalazimisha huo utawa, walijiongezea wao, sawa. Na bahati mbaya hawakuchunga haki zake, wakauharibu. Wangechunga haki za huo utawa waliojiwekea, Mungu anasema ningeukubali, lakini ukaingia vikorombwezo vingi, ikawa hauna nafasi. Ile inaitwa nini? Itikafu. Na sisi bado tunayo. Unaweza ukaamua ukaja msikitini ukanuia itikafu ukakaa hapa muda utakaojaliwa.
Usitoke ila kwa haja nzito nzito, kama hiyo kujisaidia, au nyumbani kuna tatizo hakuna anayeweza kulisimamia ila wewe, unaweza ukatoka na ukarudi, itikafu yako ikawa haijabatilika. Lakini kutoka kipuuzi puuzi, umekaa hapa ukasikia mlio wa tairi imepiga pancha bu, ukatoka ukakimbilia, ukarudi, itikafu haipo. Sawa? Au unasikia watu wanapita mchaka mchaka huko, hawaamini macho yao, na wewe ukatoka, basi itikafu pale mfanyaje? Imeharibika. Msalie Mtume Muhammad. Maanake kuna watu wanatokaga msikitini kwa vitu vya ajabu ajabu vya kipuuzi puuzi, umeelewa? Hapana, unaingia msikitini unanuia itikafu, hutokwi kwa lolote la kidunia isipokuwa zile haja nzito nzito. Na vile vile unaweza kwa kipindi kama hiki umekuja darasani, unajifunga tangu umeingia pale msikitini kuja kuswali swala ya alasiri, lakini usikilize na darasa, usije kiovyo ovyo. Ukiingia tu pale sema nawaitu sunnatal i'tikaf. Kama uwezi Kiarabu hicho, pitisha katika moyo wako, sema nanuia sunna ya kukaa msikitini. Ndio hiyo itikafu yenyewe. Muda wa kuwa umenuia ile na ukakaa hapa msikitini, kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku unaandikiwa, unapata thawabu mpaka utakapotoka we mwenyewe ndio utaziacha. Msalie Mtume Muhammad. Ni thawabu za bure kabisa. Sawa? Leo nikupe nafasi. Tuna kawaida ya kukaa tukazidiwa na mambo, wenyewe tunaziita stress kizungu, eh? Maana siku hizi jambo lazima uliseme kizunguzungu ndio unaliprovoke stress. Lakini yule msongo wa mawazo kama tulivyoona jana, unakuwa ni mwenye kudangana, hairana, hujui ufanyeje, kila unachokipanga hakipangiki, moja haisomeki, mbili haisomeki, hakueleweki, unatafuta pa kukimbilia. Basi kama usikimbilie baa. Kuna watu wanakimbilia baa, yaani kabla haja kwenda baa keshazibuka akili, anakwenda baa kuongeza moja baridi, aenda kufanyaje? Kuivoboa akili. Simeelewa? Yaani ukitaka kujua binadamu mtu ajabu, hapo kishafanyaje? Kachanganyikiwa kesa, ngoja nikapate moja kidogo nitulize. Ndio anaenda kujiua kabisa. Maana akitoka pale matusi, anakojoa mbele za watu, anafanyaje? Mwehu kamili. Wengine hawaji huku, stress, anaenda bichi, ngoja nikapunge upepo kule. Bichi. Mwingine ana maskani yake, anaita maskani kijiwe poa. Anakaa hapo kutwa anaama na kivuli, kivuli kikihamia huku, kikihamia huku na hivi, kikihamia. Kila kinachoanzishwa hapo na yeye anakijua. Ukianzisha habari za mpira yeye ndio kocha. Ukianzisha habari za kuogelea yeye ndio zamani kaogelea. Ukianzisha hata habari za treni sasa, yale matreni ya mawe yale kuju kuju kuju, mimi niliendesha yale. Wapi unatuongopea? Mfano yule mzee tulomtaja juzi, Yule mzee ukipotea ukirudi, bwana ulikuwepo wapi? Mbona huonekani? Mimi nilikwenda Tabora. Tabora nimekaa miaka 10 hapo. Ukipotea tena ukirudi, ulikuwa wapi? Nilikuwa Tanga. Hapo Tanga nilikaa karibu na Coastal Union pale miaka 20. Siku moja nikamuuliza, kwani wewe una miaka mingapi? Ukichanganya 10, 20, 30, mbona kuta kama kuna 200 moja hivi miaka. Kimbilia msikitini. Wapi? Kimbilia, njoo msikitini. Kaa hapa. Ukiingia msikitini kaa na yule bwana pale. Pale pale unasema nawaitu sunnatal itikaf. Nimenuia sunna ya muda wa kuwa unaishi msikitini kwa nia ile, Mungu anakuandikia thawabu mpaka unapotoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, illa nyote mtaingia peponi isipokuwa aliyokataa mwenyewe. Ukikataa, tumeelewa na katumia illa man aba. Kuna sehemu nyingine amesema maneno mimi nayapenda. Sawa? Man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii kwa maneno kama haya ninayosema ataingia wapi? Peponi. Akasema wa man asani, na mwenye kuniasi ndio faqad aba. Asemi dakhala an-nara, faqad aba, kakataa mwenyewe. Mtume alikuwa anaona tatabu kuutaja taja ule moto. Sawa? Man ata'ani Dakhala aljanna, mwenye kunitii ataingia. Wa man aswani, asemi kinyume chake ilikuwa dakhala nara, lakini asemi dakhala, anasema faqad aba, kakataa mwenyewe. Yani anaona tatabu kukuingiza motoni kwa lugha. Kwa sijui mnanielewa vizuri. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaingizana motoni kila siku. Ukifanya kitu kidogo motoni wewe. Wewe kafiri wewe, maluuni wewe. Eneo hii compound la msikiti wa Kichangani kuna jina tunaitana. Mtu kidogo jahili huyu. Wewe usimuite mwenzio jahili wewe. Kuna watu hapo wanaitana majahili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jahili, jahili. Na yeye mtu anapenda kuitwa jahili, anacheka namna hii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aya. Inna nahnu nuhil maut. Sisi tunahui waliokufa siku ya kiyama. Wanaktubu ma qaddamu, na sasa tunawaandikia walioyafanya ilhali wako hai, on the spot. Sisi tumekaa hapa, Mungu anatuandikia hapa. Saizi tunampa shughuli malaika wa Mwenyezi Mungu anaotuandikia, tunaandikiwa na yule malaika. Yeye angalii nia kwamba ulikuwa na ikhlasi au huna ikhlasi. Ikhlasi yako na kutokuwa na ikhlasi ni siru bainaka wa baina rabbik, ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini amemweka malaika muda wa kuwa wewe uko hapa, anakuandikia hivi, unachukua wanaktubu
Ma qaddamta.
muda tuko hai, Mungu anatuandikia kila tunachokifanya. Wala usione hichi kidogo, hichi siandikiwi. Sawa? Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, waman ya'mal mithqala dharratin, usije ukadharau dogo wala kubwa katika maasi, na wala usije kudharau dogo wala kubwa katika mema. Kubwa katika mema lifanye, dogo lifanye. Sawa sawa. Kubwa katika maasi liepuke, dogo liepuke. Kuna watu wana choose kwamba hii ibada hii mimi inanitosha sana hii. Hakuna, ifanye utakavyoweza kufanya. Wenzetu maswahaba walikuwa siku zote wanatafuta ziada na ziada, hawakutosheka na ibada. Maswahaba hawakuto na ndio maana wakati mwingine watu walikuwa wanalipuka kivyao vyao. Umeona hii Rabbana lakal hamdu hii, hii kalipuka sahaba tu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifundisha hii. Sawa? Ikasema sahaba wakati anaswali anainuka, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuswali anauliza, yuko wapi yule aliyosema maneno yale? Alijificha kidogo, kaona oh, shafanya noma. Yuko wapi? Mmoja akamwambia huyu hapa huyu. Kamfichua, akamwambia asiogope, nimeona malaika wa mbinguni wote wanagombania neno lile.
Ya Rabbi, mswalieni Mtume Muhammad
Mmenielewa vizuri?
Sallu ala nabi.
Nimewaona huo mpute mpute wa kugombania rabbana walakal hamdu ya yule mtu. Bwana, endelea kusema hivyo. Na mpaka leo sisi tumeirithi na sisi rabbana, usidharau.
Sallallahu alayhi wasallam.
Asante. Mungu akubariki.
Rabbana walakal hamd. Allah Allah Allah.
Mila samawati wa mila al-ardh. Aya, tuje. Tumeelewa na
Wafungulia mlango.
Sasa usije ukadharau. Usije. Kuna watu maalasafi shadid, natamani nifunge milango mimi, nifunge milango baada ya swala ya alasiri namna wanavyotoka. Unakwenda wapi hawa? Katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, kitendo hiki ndio kinachotakiwa ndani ya hawa wanakwenda wapi hawa? Natamani niwaulize, lakini ndio hivyo. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana kheri zake na khiari zake. Sawa? Kwa hiyo Mungu anasema wanaktubu, na tunawaandikia wanaoyafanya watu. Kila unachokifanya Allahu yaktubu lak, anakuandikia. Sawa sawa. Usidharau na usiwe mvivu. Lakini pia usitosheke. Unaweza kufanya jambo ukatosheka ili sasa alhamdulillah inatosha. Mwanadamu wa Kiislamu, muumini wa kweli, hatosheki na kheri. Hatosheki wakati wote, yeye anafanya kheri. Tena wakati wote yuko so active.
Yani muda wote anaonekana yupo katika activity ya kutafuta kheri na dunia yake. Mnanielewa vizuri? Ngoja niwasomee hadithi ya ajabu ya Mtume Muhammad kuhusiana na hilo. Sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha qabla an taquma falyaghrisha. Msalini Mtume Muhammad anasema, mathalani kuna mtu kapata bahati ya kuishi mpaka wakati ule kiyama kinatokea na yeye yuko hai. Mfano anaueleza Mtume Muhammad kuhusiana kwamba usikae ukaacha kufanya, hasa jambo lilikuwa ni jambo la kheri, lifanye, usitosheke nalo na usitosheke nalo. Anasema mathalan kiyama kinasimama na kuna mtu amejaliwa yupo siku ile, mbingu zinabomoka, ardhi zinapasuka, bahari zinashika moto, milima inasawajika inakuwa kama sufi, Na mtu huyo yupo shamba, yupo lakini mkononi ameshika mbegu, ilikuwa anajitayarisha kuipanda. Mtume anasema dunia inavunjika, mbingu, ardhi, bahari zinashika moto, lakini kabla akijatoka kitu hicho, yule bwana kishashika mbegu yake ya mpunga au ya maharage au ya hindi au ya mtama, anapanda. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema asikimbie kukikimbia kiyama, aendelee na zoezi lake. Fa idha istataa an yaghrisaha, kama ataweza kuipanda ilhali haitoota kwa sababu dunia imefika wapi, lakini kama ataweza hapo hapo kuipanda, na aipande hivyo hivyo. Mswalini Mtume Muhammad, kuonyesha kwamba usiache gap katika kufanya, usiache, yani jaza sehemu tupu. Wanaita wenyewe kujaza faragh, kujaza yani sehemu, usiache sehemu tupu. Ukifanya hili ukilimaliza pale pale unganisha lingine, likiisha unganisha, likiisha unganisha. Isifike pahala ukasema mimi niko hapa napoteza wakati. Kupoteza wakati kwa Muislamu ni kitu hakikubaliki. Inaitwa qatalatul waqt, qatlatul. Hakuna kwa mwanadamu wa Kiislamu kuua wakati wake bure. Sekunde moja ya mwanadamu ina thamani kuliko rubi. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko almasi. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko dhahabu na fedha na shaba. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko lulu, kuliko jauhari ya aina yoyote, sekunde moja. Na ndio maana Muislamu siku zote akikaa anatafuta duka linalouzwa sekunde, halipati, ili yaongeze sekunde zake, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunafika pahala pamoja na ukarimu wake na huruma zake, kuna dua sehemu mbili Mwenyezi Mungu hakubali, hata kama wewe unaomba ni walii, hata kama wewe ni nani. Moja katika shiari ya walii ni kukubaliwa dua yake wakati, lakini sehemu hizo mbili Mungu anazitaja katika Qurani, hata kama utakuwa ni walii Mungu hakukubali dua yako. Sehemu ya kwanza, wakati roho yako inatoka. Wakati roho inafanya, watu wote pale watamuomba Mungu awaongezee ile wanaita extra time. Watu wa mipira wana kile kibao cha huku cha taa kile, ile kwa Mungu hakuna. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mungu anakataa. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kila atakayekufa atamwambia Mungu, nirudishe japo sekunde moja tu. Na kwa mjanja mwanadamu ataomba arudishwe, na sababu ya kurudishwa anahitaja pale pale. Mungu usiniue, nirudishe japo kitambo kidogo, nitoe sadaka. Umeona sasa, nitoe. Asemi ni swali, wala asemi ni hiji, wala asemi nifunge, wala asemi nirudishe nipate kuoa. Anasema niache, usiniue sasa hivi ili nipate kutoa sadaka. Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, sadaka ni ibada ngumu na ina malipo makubwa sana. Sawa sawa. Lakini cha pili, Anasema atoe sadaka kwa sababu sadaka haina vikorombwezo vingi. Angeitaja swala ataambiwa utatuchelewesha kwa sababu udhu una mpaka utawaze na uelekee kibla. Njoo huku. Lakini sadaka ina haja ya udhu, sadaka ina haja ya kuelekea kibla, sadaka ina lazima ujistiri nguo. Si uko chumbani kwako mwenyewe uko uriana, lakini una simu, ukimpa mtu huko umemtumia Tigo Pesa, si imekwenda? Lakini wakati unairusha uko chuku chuku. Sadaka inakubalika, ikubaliki?
Kubalika.
Kwa hiyo mwanadamu ana akili kubwa, anamwambia Mungu usiniue, niache ili nipate kutoa. Hataji hija kwa sababu akitaja hija na yeye kapangwa kufa Ramadhani, ambaye alhaju ashhuru maalumati bana, mpaka ifike hija leo utatuchelewesha, njoo huku. Wala hataji Ramadhani, saa nyingine anakufa mwezi wa mfungo sita, ambaye mpaka ije Ramadhani. Anataja sadaka isiyokuwa na
Na mashaka.
na wale watu wa tisa wangekuwa wanajua mipito hii sana, lakini hajui.
Ah, sana.
Mswalie Mtume Muhammad. Sehemu ya pili ambayo Mwenyezi Mungu hakubali dua hata ukiwa wali. Sehemu ya kwanza nimetaja ni ipi? Wakati roho inatoka. Sehemu ya pili kiyama. Wapi? Hii inawahusu hasa wale watu ambao washaingia motoni. Wahum yastasrikhuna fiha qalu akhrijna na'mal salihan alladhi kunna. Umeelewa? Mungu tutoe ili tukafanye mema, tuko motoni tutoe. Mungu anawaambia maneno haya, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir, kwani hatujakupeni muda uliokuwa ukimtosha mtu kufanya haya mnayoyataka kuyafanya sasa? Na isitoshe niliwatuma watu wakina Walidi walikuja Kichangani, hamkuwasikiliza, endeleeni kuungua. Kwa hiyo Muislamu kwa kujua hayo mawili hakubali kupoteza sekunde yake hata hii, kwa sababu anajua hakuna sekunde inayorudi mara ya pili. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo Mungu anasema sisi tunahui mauti, lakini tunawaandikia wanaoyafanya. Hapa unatakiwa ufanye kwa wingi sana, usifanye kwa kuchoka, na siku zote usiwache sehemu tupu. Kila ukiona umepata fursa fanya kheri, kila umepata fursa fanya kheri. Bwana mmoja anasema mambo matatu: inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Inna shababa, ujana. Nini? Inna shababa, ujana, wal faragha, na kuwa mtu huna kazi, yani umemaliza kazi zote mwenyewe umepumzika, umekaa kaa tu idle. Waljida, na pesa nyingi. Anasema vitu vitatu hivi mafsadatun lilmar'i ayya mafsada, vinamuharibu mtu sana, kuharibu kukubwa. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktub ma qaddamu wa athara. Sawa sawa. Akasema wa atharahum, na yale walioyaacha pia tunayaandika. Pakubwa sana hapo. Wa atharahum, na yale, yani baada ya kufa umeacha nini nyuma, kinafanywa kitu gani nyuma yako ambacho wewe ndio msababishaji ya kile, ima kwa fikra zako au kwa miongozo yako au kwa kujipanga kwako, lakini umekufa, kuna jambo umeliacha huku sustainable, endelevu, linaendelea, lakini wewe ndiyo muasisi wa jambo lile. Anasema Mungu pia tunaendelea kukuandikia muda wa kuwa lile jambo liko hai, ima linawatengeneza watu au linawaharibu. Sijui naeleweka vizuri. Watu waliosoma elimu ya biashara au ya uongozi, kuna kitu kule kinaitwa succession planning. Succession planning kwa watu waliosoma fani ya biashara au fani ya utawala, kuna topic inaitwa succession planning. Sisi huku tunaita khalfia, tunaita yani unafundishwa kwamba wewe uko hapa katika utawala, lakini sio milele, iko siku hautokuwepo hapa. Sasa chunga sana, baada ya kutokuwepo kwako hapa unawaachaje watu? Ile inaitwa succession plan. Umemwacha nani na kwa mtindo upi?
Hii sio watu wa biashara tu, hii wameichukua hapa. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma. Na ukisoma hata katika Qur'ani Suratu Maryam inaelezwa hiyo, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yulqauna ghayya. Inaitwa succession plan, khalfia. Tahadhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa hivi uko hai, anakuandikia unachokifanya, lakini pia ataandika kinachofanywa baada yako ambayo wewe ndio umekisani, umekiwekea sunna. Sawa? Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi. Sawa? Yule ambaye ameanzisha mwenendo mwema katika Uislamu, basi huyu atakuja kupata thawabu za mwenendo huo, na kwa kila atakayeufuatisha mwenendo huo, maana yake na mwenye kuanzisha mwenendo mbaya. Ya masala ya kusema zidumu fikra za nani sijui, si mnasikia zile? Sasa fikra zako zitadumishwa katika lipi? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumeelewana? Hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim, ukisoma katika kitabu Ahkamu Tamani al-Maut cha Muhammad Abdul Wahhab, anahitaji hadithi hii kule kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yuqtalu ibnu adama dhulman illa kanat ala ibni adama al-awwali kiflun min damiha fa innahu huwa al-awwalu man sanna al-qatla. Hadithi sahihi. Sawa sawa. Anasema hatouliwa mwanadamu, hatouliwa kwa dhulma hivi sasa. Mwanadamu yote anayeuliwa kwa kudhulumiwa hivi sasa, lazima yule mwanadamu wa mwanzo kuua atapata sehemu ya dhambi ya huyu wanaouliwa hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu yule ndio wa mwanzo, huwa awwalu man sanna al-qatl, kwa sababu yeye ndio wa mwanzo kuanzisha sunna ya kuuana kwa dhulma. Si mmenielewa? Kwa hiyo tizama unaanzisha nini na baada hapo kinaendeaje. Namaliza darasa hii kwa sababu leo na ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu, na uzuri zaidi huyu mtu wa kwetu Kisiju, Sheikh Ali Muhammad Mbwera. Sitokubali aondoke hapa bila kukalia kiti hichi akasema japo dakika 5 na nyie. Tuseme ni inshallah au tumechoka? Nimalize jambo hili ili nimpishe yeye, ni kwa kusema tu maisha yako namna hizi au uhai wetu uko namna hizi. Kuna uhai huu tunauona unaitwa uhai hakiki, na kuna uhai maanawi. Kuna uhai nini? Uhai hisia, uhai na uhai maanawia. Uhai tuliokuwa nao ni wa hawasi, uhai huu mfupi huu lakini cha hatari uhai huu unatengeneza uhai mrefu wa kimaana. Yaani kila unachokifanya hapa sasa hivi hakitokoma kwa mujibu wa kufa kwako. Kikiwa chema kitaendelea, kikiwa kibaya kita. Kwa hiyo umri unakuwa ni mrefu sana. Sasa tizama, unauachaje, unauendelezaje umri wako? Anasema Imam Shafi, yafna al-ibadu yafna wala tafna sanai'uhum, waja wote watakufa, lakini kazi zao, matendo yao hayatokufa. Sawa? Akasema fandhur linafsika ma yahlu bikal atharu, jichagulie wewe mwenyewe kitu gani kitakachokuachia athari njema. Hivi sasa hivi kila unachokifanya uwe na jicho la mbali kwamba hichi nikifanya kikiendelea hata nikifa kitaendelea kuniletea chochote. Unaungana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bi au waladin salih. Akifa mwanadamu hatoweza tena kuswali, hatoweza chochote.
Unakatika utendaji wake, isipokuwa vitu hivi vitaendelea. Cha kwanza, swadaka endelevu. Swadaka ile itaendelea kumpelekea chochote, au ilmin yuntafau, au elimu ambayo itakuwa inawapa watu manufaa. Ndio Imamu Ali kasema annasu mauta wa ahlul ilmi ahya, watu wote watakufa lakini wanachuoni wataendelea kubaki kuwa hai. Ndio maana nikasema mimi ulioniona hapa ni Muhammad Ayubu, ushahidi wangu aya hiyo. Sijui inaeleweka eh? Sio kasa anajidai yule, sijidai. Niko hapa kwa sababu Saidina Ali anasema annasu mauta wa ahlul ilmi, watu wote watakufa lakini watu wa elimu wako hai. Kwa sababu gani? Wanaacha elimu, wamewaachia watu, wanafanya yale waliofanya wao, maana yake ni uhai wao. Mswalie Mtume Muhammad. Sawa sawa. Au mtu akiacha mtoto mwema au mtoto yote tu mwema aliojitokea kwa kupenda akaendelea kukuombea Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa haya tuliyosema. Na Qur'ani ina maana nyingi, lakini haya yatutoshe kwa sababu wakati wenyewe ni huu. Nimpishe ndugu yangu Sheikh Ali bin Muhammad Mbwera. Watu wengi nadhani namjua, lakini wasiomjua huyu bwana ni mmoja kwenye mazia ya wanachuoni wa nyakati zetu hizi za sasa. Tumeelewana vizuri? Mimi napenda sana kuyasema hayo. Ni miongoni mwa wanachuoni wanaosaidia umma na wanaofanya kazi ya mtume kwa wakati tuliokuwa nao hivi sasa. Tosheka na hivyo, tosheka na. Bahati nzuri sana yeye na mimi ni watu wa Kisiju. Karibu kaka, karibu kae hapa kidogo. Waislamu wa Kichangani wanapenda wageni eh? Kwa hiyo kaa utuambie chochote alichokuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب الأنام. أما بعد، حاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mimi sina la kusema kama hivyo mnavyodhania nyinyi, ila tu napenda sana ile faadli dalwaka fi dilai, faadli dalwaka fi dilai. Kuta watu wanachota maji, wana kamba kata zao zile ndoo zile wanatumbukiza, basi na wewe tumbukiza ndoo yako pale kwenye ndoo nyingi za watu wanapochota. Faadli dalwaka fi dilai.
Sallu ala nabi.
Ambacho naweza kukisema ni ghibta. Ghibta, tafsiri isiyokuwa sahihi ni wivu, ni waonee wivu. Nimekumbwa na ghibta, hasad, alhasad almamduhu, ghibta. Katika maeneo kadhaa kukuta kuna alkam alhail kama hii, utamkusanyiko mkubwa kama huu. Nini? Yatadarasuna kitab Allah, wanapitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo kubwa mno. Allah tabaraka wa Ta'ala akulipeni kila lililo la kheri, akukusanyeni siku ya Kiyama pamoja na yule ambaye aliyoteremshiwa kitabu hiki. Bahati Iliyopo. Yawezekana kati yetu wamo ambao wanadai surati Yasin wanaijua, washasomeshwa sana huko nyuma tafsiri yake na wanaijua kweli fi'lan, lakini kama utakuja na definition ya tafsiri, nini maana ya neno tafsiri, inakulazimika ukikuta watu wanasomeshana na wewe ukae usome. Na hiyo ndio maudhui yangu, msingoje nyingine. Wanaofasiri, wanaoarifisha taarifu ya neno tafsiri nyingi, lakini iliyofupi ni hii. Tafsiri maana yake ni bayanul muradi min kalami llahi ta'ala ala qadri taqati albashariyya.
Allah Allah.
Tafsiri maana yake ni bayanul muradi, kufafanua makusudio, min kalami llahi ta'ala, makusudio ya maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Maneno hayo yanafafanuliwa ala qadri taqati albashariyya, kwa kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Ndio maana utakuta kitabu hichi Tafsirul Munir cha Dr. Wahba Mustafa Az-Zuhaili, Msiria huyu, Allah yarhamuhu, Allah amlipe kila la khairi na amuingize peponi, kina volume 16 18.
Amin. 16, 18, 18
Anafafanua maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kiasi cha uwezo wake ndani ya volume 18.
pia 11.
Wakati huo huo utamkuta Ibn Kathir na yeye kafafanua maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu kadiri ya uwezo wake, kapata volume ngapi? 4. Wakati huo huo unamkuta Jalaluddin Suyuti pamoja na Jalaluddin al-Mahalli, Jalalaini, wao wana volume 1, Bayanul Muradi, kufafanua makusudio min kalami Llahi ta'ala, makusudio ya maneno ya Allah tabaraka wa taala ala qadri taqati albashariya, kwa kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Inawezekana surati Yasin unaijua tafsiri yake, lakini kwa kiasi chako hujui mwenzio naye Allah amemkadiria vipi kuelewa hiyo Yasin unayoijua wewe. Sikusudii kule kwenye upande ule wa mtu kashapandisha mashetani, ule sio, sikusudii ule. Asomsomeni Yasini mbili, sio ule. Nakusudia Allah anakusudia nini katika neno Yasin wal Qur'ani al-Karim Hakim, au hapa aliposoma leo Sheikh, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin fi imamin mubin, fi imamin mubinin. Allah tabaraka wa taala anaandika inna nahnu nuhyi al-mauta, sio wa naktubu ma qaddamu, falyanzur nafsun faltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kila mmoja aangalie nini anatanguliza kwa ajili ya ghadin. Ghadin kwa maana zote mbili, kesho tukiamka na kesho kiyama. Nini unafanya kitakachokusaidia wiki ijayo, kesho, kesho kutwa, lighadin. Lakini pia nini unafanya ili baada ya kufa kwako ukifufuliwa kitakachokukusaidia huko ghadin. Ghadi zote mbili. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu, tunaandika ambayo watu wanayoyatanguliza. Nimesema wanayoyatanguliza, ma qaddamu, wanayoyatanguliza. Adi jiddan,
Haya,
Tunaabir kwa madhi lilmudhari'i, yale ambayo wanayoyatanguliza kwa ajili ya kesho yao, ghadin. Hiyo jambo la kawaida. Inawezekana muda mwingine listihdhari sura, muda mwingine, muda mwingine, muda mwingine, ni jambo ya kawaida. Kwa hiyo nini tunafanya kwa ajili ya kesho yetu? Ma qaddamu, lakini wa atharahum. Unapoondoka umeacha athari gani duniani? Watu wanakuzungumzaje baada ya kuondoka kwako?
Yeye mumjui yule yupi yule, yule kipindi kile alioleta ngoma ya Kibaukata hapa Dar es Salaam, watu wanakukumbuka kwa athari yako hiyo. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, wanaandika pia Mungu athari unayoiacha hapa duniani, ili wakujue. Ndo wana hilo, hawana lingine, utawawia radhi tu. Ili wakujue lazima waarifishane kwa kupitia kile ulichokiacha, athari iliyobaki. Inna nahnu naktubu, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kwa hiyo shekhe anakuja kutufafanulia kiasi cha uwezo wake katika sehemu hiyo. Vile unavyojua wewe, ongezea na hiki. Mwanadamu mzuri ni yule ambaye kila siku anaichukua ilmu ya watu wengine anachanganya kwenye ilmu yake, sio anatosheka na kile alichonacho. Na ukitaka kujijua wewe umekaa mkao gani, angalia ulivyokaa wenzio, ndio utajijua mkao niliokaa mimi sio. Wewe unajiongopea uko peke yako huko kwenu bwana, peke yako kitike huko kwenu peke yako. Toka sasa kaangalia na wenzio walivyokaa, utajijua wewe umekaaje na wenzio wamekaaje. Kwa hiyo ni bayanu muradi min kalami llahi taala ala qadri taqati albashariya, kwa kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Mwenye uwezo mkubwa katika lugha, tafsiri yake utamkuta anaogelea huko. Kila ukikuta aya yeye hapo, sijui fa'il yuko wapi, maf'ul yuko wapi, sijui nini, humo ndo anamocheza, ndio kiasi chake. Lakini mwanajiografia yeye humo anapita tu, anakusubiri washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alaziz alalim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalburjuni alqadim. Anakusubiri hapo ili akwambie mwezi una vituo 28. Kwa hiyo unapita katika vituo vyake hivi, kule kote mbona hukuwa hivyo? Ala qadri taqati albashariya, kiasi changu mimi kikubwa kiko huku, kwa kwingine awaachia wengine. Mtu kumkuta mausua hana sehemu asiyoijua, hao wanakuwa wachache. Na ukisoma vitabu vya watu vya tafsiri utamgundua huyu, ukisoma tu unajua huyu mwanasheria. Hakukwambia, lakini yale maandiko yake unavyoyakuta yeye humo anafafanua zaidi sheria kuliko anavyofafanua kitu kingine chochote. Wakati ukienda kumsoma Zamakhshari, kabla hajakwambia unajua huyu mwana lugha. Kwa hiyo bayanu muradi min kalami llahi ta'ala ala qadri taqati albashariya. Tumekuja kufafanua, sio tarjama, tafsiri. Tarjama qala, amesema, dhahiri. Allahu, Mwenyezi Mungu, hadhiri. Taala, aliyetukuka, dhahiri. Hii ni tarjama. Tafsiri ni kufafanua hapo Mungu anakusudia nini. Hiyo ndio tafsiri. Bayanu muradi min kalami llahi ta'ala ala qadri taqati albashariya, kiasi cha uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo tukae tujifunze kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anataka nini kwenye kitabu chake hiki? Lakini mbaya zaidi, tumo ambao kwa bahati toka tulivyofunga msahafu mwezi wa Ramadhani mwaka jana, ndio kwanza tumefungua tena mwezi huu. Hapo katikati hapo sisi na msahafu bu'da al-mashriqaini, kila mmoja yuko kwake. Na hata ule ubishi aliosema shekhe utapungua ikiwa tunahudhuria kushiriki hizi darasa kadiri ya uwezo wetu wa kibinadamu. Ndio maana nilisema mimi napata ghibta, napatwa na wivu. Wenzetu mmekaa kwenye eneo ambalo mmekusanyika mlio wengi, bighadhi nadhari an a'marikum, pamoja na tofauti ya umri wenu, wamo wazee, wamo watu wazima, wamo vijana. Maal asaf sioni watoto. Labda watoto ndo wanakwenda kule, labda alikosema shekhe, nadhani watoto wanakwenda kule, lakini naona vijana, labda kakaangu mimi huyo hapo tu mmoja. Lakini tulio wengi naona mna vijana, kuna watu wazima na kuna wazee. Tusome hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu. Dunia hii sio hivyo. Ule ulimwengu wa kuongopeana ushakwisha, muda wake ushakwisha. Naam, ulihitajika kwa wakati fulani na muda wake tayari umekwisha. Sasa hivi ni ulimwengu wa uhakika wa kila jambo. Jifunze, jifunze ili ujue. Ukisha kujua, fanya ibada yako kwa kujua, sio wanavyofanyaga watu. Usifanye wanavyofanyaga watu.
Fanya kwa kujua. Allah atulipe kila la kheri. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika eneo hili atukusanye pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama peponi. Allahumma kama jama'tana fi hadhihi al-buq'ati al-mubaraka fajma'na fi jannatika al-firdaus. Allahumma kama jama'tana fi hadhihi al-buq'ati al-mubaraka fajma'na fi jannatika al-firdaus ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'a al-abrar ya aziz ya ghaffar. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Narudisha kipaza sauti kwa yule aliyenipa.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana.
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una
Rabbi faqihna
wa faqih ahlana wa qarabatina lana fi ديننا ما للقطر مفاومك.
Rabbi wafiqna wa wafiqhum
وفقنا لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا طيبا وأخلاء أتقياء علماء نحو الخير والوفاء والرشاد.
ربنا
فاغفر لنا كل الشرور وأقر بالرضا
واقض عنا
ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. وأنت أكرم من ستر.
وصلاة الله
تغشى المصطفى من إلى الحق
دعانا
بكتاب.